السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم آمرا عباده المؤمنين بأن ينتهوا عما نهاهم عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anasema Allah Jalla wa Ala ndani ya kitabu chake kitakatifu, hali ya kuamrisha waja wake waumini kukomeka na yale ambayo aliyowakataza kwayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. والشاهد من هذه الآية الكريمة وما نهاكم عنه فانتهوا. Ushahidi ndani ya aya hii tukufu ni pale aliposema Allah Jalla wa Ala, na yale aliyokukatazeni kwayo basi komekeni kwayo, yaacheni mambo hayo. Waqad sahha عند الإمامين الإمام البخاري ومسلم رحمة الله تعالى عليهما في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Imethibiti katika sahihain ya al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim rahimahumullah, hadithi ya sahaba mbora na mtukufu Abu Huraira anasema, nimemsikia bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, wama nahaitukum anhu fajtanibuhu, na yale niliyokukatazeni kwayo basi jiepusheni nayo. Wanawachuoni wa Kiislamu hasa al-usuliyuna minhum wakawa wametumia aya hii na hadithi hii tuliyoitaja juu ya kujenga msingi usemao annahyu yaqtadi at-tahrim. Linapokuja katazo katika Qur'an au Sunna, basi huwa linapelekea uharamu wa kile ambacho kilichokatazwa. Kwa hiyo ndio asili ya makatazo yote. Al-aslu fi an-nahyi at-tahrim, asili katika katazo ni uharamu wa kile ambacho kilichokatazwa. Wa mimma nahahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam albina'u ala alqubur, na miongoni mwa aliyoyakataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kujenga juu ya makaburi, kuyajengea makaburi. Jambo hili amelikataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa fi sahihi al-Imam Muslim rahimahullah, ndani ya sahih ya al-Imam Muslim rahimahullah min hadithi Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, imethibiti ndani ya sahihi ya al-Imam Muslim rahimahullah hadithi ya Jabir radhiyallahu ta'ala anhuma akisema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
An yujassasa alqabru.
wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma anasema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam makaburi kutiwa jasi, wa an yuq'ada alayhi, na kukaliwa juu yake makaburi, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an yubna alayhi, na kujengwa juu yake na kujengewa makaburi, amekataza hayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama tulivyotangulia kusema, asili ya katazo linapelekea uharamu wa kile ambacho kilichokatazwa. Qala al-Bassam rahimahullah fi kitabihi Tawdih al-Ahkam, النهي عند الأصوليين يقتضي التحريم فيكون التجصيص والقعود والبناء على القبور من المحرمات. Al-Bassam rahimahullah anasema asili ya katazo inda al-usuliyin, mbele za wanawachuoni wa usulul fiqh, yaqtadi at-tahrim, linapelekea uharamu wa kile kilichokatazwa. Fayakunu at-tajsisu walqu'ud walbina'u ala al-qubur min al-muharramat. Kwa hiyo kuna kuwa kutia jasi na kukaa na kujenga juu ya kaburi ni katika mambo yaliyoharamishwa. Wanawachuoni wa usulul fiqh yuqayyiduna hadhihi al-ibara, ibara hii wanaposema an-nahyu yaqtadi at-tahrim, huwa wanaongezea kipengele pale, illa an yati ad-dalil, isipokuwa kama itakuja dalili yenye kuitoa hiyo nahi katika asili yake ya uharamu. Na tunapotazama katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, twakuta hili jambo la kuyajengea makaburi halina dalili yenye kuitoa katika asili ya uharamu wake, bali twalikuta katazo hilo Ni lenye kutiliwa mkazo kwa hadithi mbalimbali. Rawa al-Imam Muslim rahimahullah fi sahihi min hadith Abil Hayyaj al-Asadi qala qala li Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alla tad'a timthalan illa tamastahu wala qabran mushrifan illa sawaitahu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anamuamrisha na kumwelekeza Abul Hayyaj akayafanya yale ambayo yeye aliamrishwa kwenda kuyafanya na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni yapi hayo? Alla tada timthalan illa tamastah, ya kwamba usilikute picha la sampuli yoyote, sanamu la sampuli yoyote, isipokuwa ulipanguse, uliharibu sanamu hilo. Wala qabran mushrifan illa sawaita, na wala kaburi lolote lililonyanyuliwa isipokuwa ulisawazishe na ardhi, liwe na urefu kwenda juu kiwango cha shibri moja peke yake. Ama lililozidi zaidi ya hapo, basi inatakikana wewe ulisawazishe kaburi hilo. Ibadallah, alulama rahmatullahi ta'ala alayhim istadallu bihadha alhadith وبما هو قبله على أن السنة عدم رفع القبور زيادة على القدر المأذون فيه. Wanawachuoni rahmatullahi ta'ala alayhim wameitumia hadithi hii na ile iliyotangulia kabla yake, hadithi ya Jabir, juu ya kwamba sunna na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaburi halitakikani kunyanyuliwa zaidi ya shibri moja kwenda juu. Qala an-Nawawi rahimahullah, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake Al-Minhaj, wakati akisherehesha hadithi hii na nyingineyo iliyotangulia, fihi anna sunnata anna al-qabra la yurfa'u ala al-ardi raf'an kathira. Ndani ya hadithi hii kuna dalili inayoonyesha ya kwamba sunna, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kaburi halitakikani kunyanyuliwa zaidi ya shibri moja, likanyanyuliwa katika ardhi unyanyuaji mkubwa, yani zaidi ya shibri moja, kama atakavyobainisha hapo mbele. Bal yurfa'u nahwa shibrin wa yusattah, bali kaburi litanyanyuliwa mfano wa shibri moja tu, halafu litatengenezwa katika mtindo wa sathu, yani mtindo wa mraba. Wa hadha madhhabu Shafi'i wa man wafaqah, na haya ya kuona kwamba kaburi inatengenezwa katika mtindo wa mraba ndio madhhabu ya al-Imamu Shafi'i na yule mwenye kumwafiki katika hilo. Intaha al-muradu min kalamihi rahimahullah, kuonyesha ya kwamba wanawachuoni wameelewa ya kwamba hadithi hizi zimebeba ujumbe wa kuonyesha ya kwamba mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na makaburi ni kwamba haitakikani kaburi linyanyuliwe sana katika ardhi zaidi ya shibri moja, bali kufanya hivyo ni haram, kama ambavyo ilivyokuja hadithi nyingine kutilia mkazo jambo hili. Fa'an Fadala ibn Ubaid radiyallahu ta'ala anhu, والحديث عند الإمام مسلم رحمه الله وغيره، أنا سمع سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر بتسويتها، يعني القبور. Fadala ibn Ubaid radiyallahu ta'ala anhu anasema nimemsikia mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaamrisha kuyasawazisha makaburi. Al-Imam al-Allama At-Tibi rahimahullah anatufasiria maana ya kaburi ambayo ni musharraf. Anasema ni lile kaburi ambayo bunia alaihi, ni lile kaburi ambalo lililojengewa na lile ambalo lililonyanyuliwa. Hayo ndio makusudio ya kaburi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amara bitaswiyati, ameamrisha lisawazishwe. Ndugu zanguni Waislamu, wanawachuoni wa Kiislamu wameyaelewa haya na wakafahamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba imekataza katazo la uharamu la kuyajengea makaburi. Qala as-San'ani fi Subul as-Salam rahimahullah, Al-Imam as-San'ani rahimahullah katika kitabu chake Subul Salam, wakati anahitaja hadithi hii akasema al-hadithu dalilun ala tahrimi الثلاثة المذكورة لأنه الأصل في النهي. Al-Imam As-San'ani rahimahullah anasema hadithi hii ni dalili juu ya uharamu wa haya mambo yote matatu yaliyotajwa katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo kujengea kaburi ni haramu, sio haramu kwa maneno ya mtu, ni haram bikalami Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni haram kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, sio al-Imam As-San'ani peke yake. Yaqulu ash-Shawkani rahimahullah, al-Imam ash-Shawkani rahimahullah wakati alipokuwa akizisherehesha hadithi hizi tulizozitaja, ikiwemo hadithi ya Abu al-Hayyaj al-Asadi, anasema qawlu wala qabran mushrifan illa sawaita, kauli yake aliposema na wala kaburi yoyote iliyonyanyuliwa isipokuwa uisawazishe. Fihi anna sunnata anna al-qabra la yurfa'u raf'an kathira, ndani yake kuna dalili na ushahidi ya kwamba sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na makaburi, anna al-qabra la yurfa raf'an kathiran, ni kwamba kaburi halinyanyuliwi unyanyuaji mkubwa, unyanyuaji mwingi. Kisha akasema rahimahullah, min ghairi farqin baina man kana fadilan wa man kana ghaira fadilin, bila ya kutofautisha baina ya yule ambaye ni mtu bora. Usije ukasema huyu ni walii ndio maana tukajengea kaburi yake, huyu ni sharifu ndio maana tumejengea kaburi yake. Sisi tunafahamu ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio walii wa kwanza wa Allah jalla wa ala, walam yubna ala qabri, na wala halikujengewa kaburi lake. Tunaamini sisi baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayemfuatia kwa ubora na fadhila ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Tunaamini ya kwamba baada ya Abu Bakar ni Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini pamoja na hayo yote hajajengewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburi yake, kuonyesha ya kwamba masahaba wameelewa makatazo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yanaenea kwa yeyote yule, awe ni wali, awe ni nabii, awe ni mtu mwema, awe ni sharifu, awe ni alimul allama, hakuna tofauti baina yao. Makaburi yao hayatakikani kujengewa. Hivyo hivyo kaburi ya Abu Bakar haikujengewa, kaburi ya Umar haikujengewa, bali zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na utaratibu wa kuyajengea makaburi. Na ndio maana al-Allama al-Mujtahid Ash-Shawkani rahimahullah akasema min ghairi farqin baina man kana fadilan wa man kana ghaira fadilin, bila ya kutofautisha yule ambaye ni mtu bora na yule ambaye sio mtu bora, wote ni haramu kuyajengea makaburi yao. Thumma qala rahimahullah, wadh-dhahiru anna raf'a al-qubur ala al-qadri al-ma'dhun fihi muharramun. Na dhahiri ya hadithi ni kwamba kuyanyanyua makaburi zaidi ya kile kiwango kilichoidhinishwa, jambo hilo ni muharramun, jambo hilo ni la haram. Si hapo tu, wakati anaielezea hadithi ya Jabir ibn Abdullah inayokataza moja kwa moja kuyajengea makaburi, akayasema maneno yafuatayo: fihi tahrimu albina ala alqabri. Ndani ya hadithi hiyo kuna dalili ya uharamu wa kujenga juu ya makaburi, kujenga juu ya kaburi la sampuli yoyote. Kwa kitendo cha kuyajengea makaburi katika Uislamu la asla lahu, hakina asli kitendo hicho, bal haramahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, jambo la kuyajengea makaburi linawapelekea watu kuwatukuza wale waliozikwa katika makaburi hayo, mpaka kupelekea kuwaabudu na kumshirikisha Allah jalla wa ala. Yaqulu al-mufassir al-Qasimi rahimahullah kama huwa fi tafsiri, mmoja katika wanawachuoni wa tafsiri sio wa karne nyingi sana, anasema maneno yafuatayo: wasababu fi dhalik, na sababu katika hayo, anna albinaa ala qabri an-nabi wal wali mad'atun liliqbali alayhi والتضرع إليه، ففيه فتح لباب الشرك وتوسل إليه بأقرب وسيلة. Sababu ni kwamba katika kujengea kaburi la nabii au wali, jambo hilo linakuwa linavutia, kuwavutia watu hasa wasiofahamu sunna, hasa wasiofuata sheria, katika kulielekea kaburi hilo na kunyenyekea katika kaburi hilo, kumnyenyekea yule mayit. Kisha akasema rahimahullah, taamalu hadha alkalama barakallahu fikum, zingatieni haya maneno. Anasema fafihi fathun libabi shirk wa tawassulin ilayhi biaqrabi wasilatin, ndani ya kufanya mambo hayo kuna kuufungua mlango wa shirki, kuwafanya watu waelekee katika kumwabudu asiyekuwa Allah jalla wa ala. Kwa si jambo la kawaida, ni jambo lenye kufungua mlango wa kwenda kumshirikisha Allah jalla wa ala na kutawassal kwa maiti, kutawassal kwa wafu, jambo ambalo ni nau min anwa'i shirk. Kwa si jambo la kawaida kama wanavyodhania baadhi ya watu, makruhu makruhu. Na ndio maana al-Imam al-Qurtubi rahimahullah katika kitabu chake Al-Mufhim, wakati anaisherehesha hadithi ya Jabir na nyinginezo, akasema maneno yafuatayo, akasema wa bi'tibari hadhihi al-maani, na kukuzingatia maana hizi, yambaghi an yuqala huwa haramun, inatakikana pasemwe kujengea makaburi ni haramu, kwa sababu ni kufungua mlango wa shirki. Wangapi katika wajinga wanaenda kuabudu makaburi? Kwa si mlango wa kufungua tu katika hali ya kuzembea, ni mlango yajib an yusadda, ni mlango ambao unataka lazima ufungwe mlango huu. E wallah, jambo hili lilikuwepo katika zama za jahiliya, watu wakiabudu makaburi, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga mlango huu. Qala alayhi salatu wassalam, la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Qalat Aisha yuhadhiru ma sana'u. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia hii ya kuyajengea makaburi Tabia hii ya kujenga misikiti makaburini, tabia hii ya kuswali kuyaelekea makaburi, ameshayaona madhara yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ameutahadharisha umma wake kwa kuwatajia laana wale ambao wanaofanya vitendo hivyo. La'natullah ala alyahudi wan nasara, laana ya Allah iwe juu ya Mayahudi na Manasara. Kwa sababu gani? Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni sehemu ya kufanyia ibada, kuwa ni misikiti, kwa kuswali kuyaelekea au kuswali ndani eneo la makaburi na nyinginezo katika maana ambazo wanazielezea ulama rahmatullahi ta'ala alayhim. Ibadallah, jambo hili kwa hakika hasa ukizingatia hali za miji yetu na miji ya karibu yetu, bali na ulimwengu kwa ujumla, hauwezi kuwa na shaka juu ya kwamba ni haramu kuyajengea makaburi, ni haramu kuyaadhimisha makaburi, kwa sababu wallah watu wanayaabudu makaburi. Utamkuta mtu amekaa miaka mingi hajapata mtoto, anaenda kugaragara katika kaburi akiomba mtoto pale. Yale yale waliokuwa wanayafanya Mayahudi na Manaswara kwa masanamu yao ndio yale ambayo wanayafanya baadhi ya Waislamu bijahlihim bidinihim, kwa sababu ya ujinga wa kutoifahamu dini yao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran, amma ba'du. Ndugu zangu ni Waislamu, sheria yoyote katika sheria hii ya Allah, ikiwemo sheria hii ya uharamishaji wa kuyajengea makaburi, inakuwa na hikima kubwa sana. Mwenye kuzingatia analifahamu hilo, na wale ambao hawazitaamali sheria za Allah wao wanapita tu. Kwa hakika miongoni mwa hikima kubwa kabisa za kukatazwa kuyatukuza na kuyajengea na kuswali kuyaelekea makaburi ni kwa sababu ya kuufunga mlango wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wanachuoni wa tafsiri maarufu kama Ibn Ashur rahimahullah, naye ameyaona haya akasema maneno yafuatayo: wattikhadhu almasajidi ala alqubur wassalatu fiha manhiyun anhu li'annahu dhari'atun ila ibadati sahibi alqabri. Ameyasema maneno haya katika tafsiri yake ya kwamba ndani ya jambo la kuyafanya misikiti kuitengeneza katika makaburi, jambo hili la kutengeneza misikiti makaburini, ameliona yeye kwamba ni dhari'atun, ni mwanya wa kuelekea katika kumwabudu yule aliyezikwa katika kaburi hilo. Na hayo ameyasema baada ya kuthibitisha ya kwamba jambo hilo ni manhiyun anhu, watikhadhu almasajid ala alqubur, na kutengeneza misikiti makaburini, wassalatu fiha, na kuswali ndani yake, manhiyun anhu, ni jambo lililokatazwa. Kwa sababu gani? Li'annahu dhari'atun, kwa sababu huo ni mwanya, ni upenyo, ila ibadati sahibi alqabri, mwanya wa kuelekea katika kumwabudu yule aliyezikwa katika kaburi lile. Kwa maneno ya wanawachuoni yanamwaga katika mwago mmoja kwamba ni jambo ambalo linafungua mwanya wa kwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha ameyaelewa yale maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwalaani Mayahudi na Manasara, Kwa kuyafanya hayo ya kuyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti, akasema yuhadhiru ma sanau, anatahadharisha umma wake na lile walilolifanya wao, kwamba sisi Waislamu hatutakikani tufanye kama wao, sababu wao walikuwa wakiabudu kabisa hayo makaburi ya mitume wao. Na ndio maana wanawachuoni wa Kiislamu wakafikia hadi ya kutokuwa na kigegezi katika kuona uwajibu wa kuyabomoa makaburi yaliyojengewa. Fahadha huwa al-Imam al-Qurtubi al-Mufassir rahimahullah yaqulu fi tafsiri watansha'u huna masailun. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah wakati anaitafsiri aya namba 21 ya suratul Kahfi, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, akasema watansha'u huna masailun mamnu'atun wa jaizatun, yanachimbuka hapa masala mengi tu yaliyokatazwa, wa jaizatun, na yenye kujuzu, yenye kufaa. Kisha akasema rahimahullah, fatikhadhu almasajidi ala alqubur wassalatu fiha, jambo la kutengeneza misikiti makaburini. Leo mingapi katika misikiti imejengwa makaburini? Kama haujaona bado, basi tembea utayaona. Maeneo mbalimbali ya makaburi yamejengwa ndani yake misikiti. Sasa sikiliza maneno ya wanachuoni, fatikhadhu almasajidi ala alqubur wassalatu fiha walbina'u alaiha wa ghairi dhalik mimma tadammanathu as-sunnah min an-nahi anhu mamnu'un la yajuz. Kutengeneza misikiti makaburini na kuswali ndani yake na kuyajengea makaburi hayo na yasiyokuwa hayo katika yale ambayo yaliyobebwa na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyakataza mambo hayo, mamnuun, mambo hayo hayafai, yamezuiliwa, la yajuz, hayafai, ni haram kuyafanya mambo hayo. Kisha akasema kuhusiana na kuyabomoa makaburi yaliyojengewa, wa amma ta'liyatu albina'i alkathir, amma unyanyuaji wa jengo uliozidi, mfano wa vile walivyokuwa wakifanya watu wa jahiliya, tena tafhiman wa ta'dhiman, hali ya kukuza jambo hilo na kujifaharisha na jambo hilo na kuadhimisha kulikozidi wale waliofariki, wale maiti. Akasema jengo la sampuli hilo yuhdam, linabomolewa, wayuzal, na linaondoshwa jengo lililojengewa, kaburi ambalo limejengewa, yuhdam wayuzal, linabomolewa na linaondoshwa. Sasa uje utuambie kwamba al-Imam al-Qurtubi ni muwahabi kama mnavyodai, sababu nyewe mkisikia watu wanaelezea sheria ya Allah mwakimbilia kuwapinga kwa maneno ya batil, eti hao ni wahabi, kila kitu wanaharamisha. La, ni sheria ya Allah, na ndio maana ulama wanaelezea maneno haya kwamba ni haram na inatakikana yabomolewe makaburi yaliyojengewa. Aliyesema haya ni al-Imam al-Qurtubi. Baadhi ya mashekhe wa mijini mwetu humu wanajinasibisha na madhehebu ya Kishafii, kwa hiyo wanajifanya sana kwamba kana kwamba wao wameishika ile madhehebu, lakini madhehebu ya al-Imam Shafi'i, madhhabu Shafi'iyya, pia wanaona uharamu wa kujenga katika ardhi ambayo ni musabbala. Ardhi imetolewa wakfu kwa ajili ya Waislamu wazikane eneo hilo, wewe ukachukua mijitofali yako waenda kujengea pale, haram. Yaqulu an-Nawawi rahimahullah kama huwa fi al-Majmu', al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema maneno yafuatayo kama ilivyokuwa katika al-Majmu'. Ameeleza maelezo mpaka kusema Qala ashabuna wala farqa fil bina baina an yakuna qubbatan au baitan au ghayrahuma. Wamesema watu wetu wa madhhabu ya Shafi'ia, na mara nyingi al-Imam an-Nawawi akisema ashabuna anawakusudia ashabul wujuh. Wamesema nini? Hakuna tofauti katika hilo jengo, sawa sawa liwe ni kubba, umejengea kubba au umejenga nyumba, kalijengea kaburi nyumba, hakuna tofauti katika hilo. Thumma yundhar, kisha pata tazamwa baada ya kuwa tayari sasa tumeona kwamba huyo amejengea kaburi, pata tazamwa amejengea katika ardhi ipi. Fa in kanat almaqbaratu musabbalatan haruma alayhi dhalik, ikiwa sehemu ya kuzikia imetolewa fi sabilillah, itakuwa ni haramu kwake yeye kufanya hivyo. Ni haramu kwenu nyie kujengea makaburi katika sehemu zilizotolewa fi sabilillah, na inatakikana makaburi hayo yabomolewe. Kisha akasema An-Nawawi rahimahullah, qala ashabuna wayuhdamu hadha albina bila khilafin, na litabomolewa jengo hilo, hili jengo lililojengewa katika ardhi ambayo ni ya Waislamu kuzikana, sio milki yako. Jengo hili litabomolewa tena bila khilafin, bila khilafu ya sampuli yoyote. Sasa nyie mnaojaza makaburi katika maeneo mbalimbali tunayoyaona, ambao Waislamu walijitolea kwa ajili ya Waislamu wenzao wazikane eneo hilo, nyinyi mnaotujazia maeneo ya makaburi, nyinyi yasikilizeni maneno haya ya al-Imamu an-Nawawi rahimahullah na al-Imamu al-Qurtubi rahimahullah na wengineo katika wanachuoni, wanasema hayo makaburi yenu yanatakikana yabomolewe. Ndugu zanguni Waislamu, kwa hakika jambo hili ni pana sana na kulielezea lahitajia wakati wa saa, lakini kwa kiwango hiki ambacho tumekizungumza, biidhnillahi tabaraka wa taala, itakuwa aqamna alhujjata, tutakuwa tumeisimamisha hujja kwa kila atakayesikia maneno haya ya kwamba sheria ya Allah jalla wa ala ala lisani rasulillah sallallahu alayhi wasallam inaharamisha kuyajengea makaburi na inaamrisha sheria ya Allah kuyabomoa makaburi yote ambayo yaliyojengewa bila ya kutofautisha baina ya ardhi ambayo ni musabbala na ardhi ambayo sio musabbala, ala alqawli rajih inda alulama, kama alivyosema As-San'ani katika Subul Salam na kama alivyosema al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah katika Nailul Awtar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.